Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, bado tunaendelea inshallah katika darsa zetu za buyutun la tadkhuluha almalaika, nyumba ambazo malaika hawaingii ndani yake. Na kama tulivyoeleza siku za nyuma, masala ya israf, matumizi kwa fujo, vitu vya ghali ghali sana kununua na kupamba majumba kama kwamba ndio mshafika. Na hili inaeleza yule aliyemuuliza Khalifa Umawi Bani Umayya, nafikiri Walid ibn Abdul Malik, akaambia kwa nini sisi tunachukia akhera na tunapenda sana dunia yetu? Akaambia kwa sababu nyie mmezivunja akhera zenu na mmejenga dunia zenu, na kwa hivyo mnaogopa kuondoka katika nyumba mliozijenga kwenye kwenda nyumba mliobomoa. Yaani nyumba ya akhera mmeibomoa, hamjajitayarisha na kuijenga kwa ajili ya kwenda kukaa milele. Subhanallah, maneno ya hikma, lakini inatuambia kwamba iwe hamuka al-akhira daiman, kinachokushughulisha moyoni iwe ni akhira tu. Na moja katika mambo ya kumfanya mtu awe yuko karibu na Mwenyezi Mungu, kujiepusha na israf, matumizi makubwa. Sikwambii tena tabdhir, kama tulivyosema tabdhir, matumizi makubwa basi katika haramu, ni katika halali, wakulu washrabu wala tusrifu. Wa ibadu rahmani wale walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, hawafanyi israfu fujo wala hawafanyi ubakhili wa hali ya juu. Wakana baina dhalika qawama, husimama kati na kati baina ya nini, kuto kufanya israfu na kuto kufanya ubakhili. Usiubane mkono wako wala usiulegeze wote, wala tabsutha kulla albasti, la taj'al yadaka maghlula ila unuqika, usifanye mkono wako ulubanika tena ukauzuia kwa mkono wa pili ukaweka shingoni. Asubutu mtu atoki, hakitoki kitu, shilingi moja haioni jua. Huu bakhili hali ya juu. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, ukapeleka hapa kwenye shingo yako. Wala tabsutha kulla albasti, wala usikunje wote. Uwe nini, ukikunja wote utabakia maluma, unalaumika, mahsura, una majuto, kwa nini nimezitumia zote fujo, sasa hivi napata tabu, napita nikiombaomba. Kwa hivyo hapa dini inatufundisha kwamba israfu epukana nayo ili kiweze kukutosha kwa muda mwingi. Israfu epukana nao kwa sababu ni jambo shetani alilipenda. Hasa kata anaelezea kwa hapa kwamba ikthar, kupamba nyumba sana, matandiko ya kila aina, kila aina, jambo ambalo unahisi kwamba sasa ndio ushafika, uitake akhera. Ndio yule mwenye kuwa hana chochote isipokuwa dunia yake ndio mwenye kufanya hivyo, lakini wewe unajua wewe pita njia tu, unakwenda zako huko mbele kwenye maisha ya milele, lazima ujitayarishe. Alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, firashun lirajul, tandiko la mwanamume, wa firashun limraatihi, na tandiko la mkewe, wa firashun lidhaif, na tandiko kwa ajili ya mgeni. Sema yeye na mkewe bila shaka, na ikiwa kuna watoto na kila mmoja firashi yake tamana, lakini hii ni mfano anapiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kutueleza ile lilokuwa la mwisho ndio muhimu katika hadithi hii kwamba firashun lirajul wa firashun limraatihi wa firashun lidhaif. Hata ujue kwamba Uislamu unaukirimu mgeni, godoro au tandiko kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mgeni. Halafu haya matatu la nne, warabiu lishaitan, yani ile rafahia na kupamba sana na kufanya kitu kikubwa sana, yani kwamba wewe kila kitu chako mahimuka ila dunia basi. Kwa hivyo unataka kupata kutimiza mapambo yako kila aina. Kwa hivyo haya inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani anatutimiza katika kuto kufanya israfu. Ujue kwamba shetani Yahdhuru ahadakum, anahudhuria, anamhudhuria kila mtu katika kila kitu, fi kulli shay'in min sha'nihi, kila jambo lake, basi shetani yuko karibu yake, katika kula kwake, katika kunywa kwake, katika jimaa, kukutana na mkewe kwake, katika kila kitu. Kwa hivyo msimpe fursa katika chochote kile. Ikiwa katika chakula, hata Mtume sasa anatufundisha kwamba idha saqatat luqma, ikiwa tonge imeanguka, chembe ya tende imeanguka, chochote kile kimedondoka, na si pahala pachafu hivyo, anakwambia falyumit makana biha min adha, falyumit, atoe makana biha min adha, apanguse kidogo, kama kuna mchanga kidogo umeingia au chochote kile, eh? Thumma liyakulha, ikisha ale, usimwachilie shetani. Wala yadauha lishaitan, asimwachie luguma ile, tonge ile au chochote kilichoanguka, ikiwa tunda, ikiwa nini. Faidha faragh, na akiwa anakula akamaliza kula, faidha faragh min al-akl falyalaq asabi'ahu, arambe vidole vyake. Leo dini kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bada alislam ghariban wa sayaudu ghariban kama kan, dini imeanza geni na itarudi kwa geni baadaye kama ilivyokuwa mwanzo geni. Ilivyoanza mwanzo Uislamu kila kitu kigeni, au sio? Na itarudi ikawa yale Uislamu hayajulikani, yale mengi ukitenda yote utaonekana kama umefanya kitu gharibu, kitu kigeni. Anjo leo ramba mikono mbele ya watu, ramba vidole vyako, tena vidole vitatu kwa mujibu wa sunna. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kila kwa vidole vitatu. Leo ama kitu kimoja, kama kila tonge na unaramba vidole, kila tonge hautakiri watu, lakini tonge ya mwisho urambe. Hata nasema baadhi ya wanavyuoni, sijui ukweli wake, kwamba hivi vidole ina ifraz mada, inatoa vidole mada fulani kuchanganyika pamoja na yale yaliyobakia bakia katika vidole unaporamba, hii mada hii inasaidia katika kunini, kusagisha chakula haraka. Wallahu aalam, sijui ukweli wake, lakini haya yamesemwa, haya yametajwa katika nini. Na alivyohamiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyalaq asabi'ahu, arambe vidole vyake, fa innahu la yadri fi ayi ta'amihi albaraka, hajui katika sehemu gani au katika tonge gani, fi ayi lukma iko baraka, eh? Na innakum la tadruna bi ayi luqmatin baraka, katika tonge ipi ina baraka ndani yake. Kwa hivyo kila kitu siwache. Anaporamba vitu viwili, kuramba vidole vyake baada ya kuramba na sahani yake, kuramba sahani hata kuchukua kwa kidole, ile masalio salio yale ndio utamu mwenyewe uko pale aslan, Na kaona kipande cha mkate bado kimebakia, chukua rambia sasa, safisha kabisa kama kwamba sahani imekoshwa. Oh, tonge inakuwa tamu kabisa. Sikwambii ukoko tena unabakia, ukoko wa chini. Kwa hivyo hapa akasema kuramba vidole hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuhimiza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema alikuwa akitumia vidole vitatu katika kula. Hapa utaona Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi anasema al-aklu bil mil'aqa, kula kwa kijiko, aqrabu min as-sunna, iko karibu zaidi na sunna, min al-akli bi khamsi asabi', kuliko kula kwa vidole vitano. Tonge unajaza mkono tena unafungua tu mkono unashindilia, unachota kwa ulimi. Haya ni katika mambo ambayo Mtume sasa amekataza. Amekataza kula matonge makubwa kwa sababu nyingi, kwa sababu ya uroho, kwa sababu utawakilihi wale wanaokula na wewe, kwa sababu ya tonge kubwa linaweza kusakama ile ukawa tabu kwa ajili ya hadhmu, kwa ajili ya nini, kusagasaga, kwa sababu kila kidogo kidogo unaufanyia wepesi, unaifanyia wepesi njia ya digestion ya kutafuna chakula chote kuanzia mdomoni mpaka kumeza kwenye koo mpaka kusagasaga.
Sehemu zote za digestive system, alimentary canal inakuwa unaifanyia wepesi, na pia utakuwa wewe ni sahibi yake moyo, kwa sababu husababishi kupiga sana, inahitajika zaidi viungo vya ndani ya mwili, muscles na kila kitu za lazima zifanye kazi zaidi kwa matonge makubwa. Kwa hivyo na moyo lazima ufanye kazi zaidi ya kuwatengezea oxygen, kuwapelekea yani, kwa hivyo ni zaidi. Ndio kwa maana ukaambiwa rafiki mkubwa wa moyo saumu. Saumu ni rafiki mkubwa wa moyo, unapumzisha siku nzima, masaa 16, 17, 15, moyo unafurahi sana. Leo kanipumzisha, hamna kula leo. Sasa kwa siku mbili kwa kila mwezi, mtu ana kila wiki anapumzisha Jumatatu na Alhamisi, si neema kubwa atakuwa rafiki yake moyo, na moyo inazidi imani, kwa sababu imani yenyewe ndio inapokuwa hata katika chakula pia wacha kwamba imani kwa kufunga kwa ajili ya taqarruban ila Allah, lakini pia inasaidia. Kwa hivyo kula kwa vidole vitatu ndio sunna yenyewe. Na utachota kitu gani kwa vidole vitatu? Basi ile ndio amount ambayo inahitajika kila mara unapotia tonge yako katika nini. Hata hadithi iliyokuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma mala ibnu adam wi'aan sharran min batnihi, hajajaza binadamu chombo kilichokuwa kibaya zaidi kama anavyojaza chombo chake hichi tumbo lake, akajaza chakula. Fahasbu luqaimat, basi inamtosha ni vyakula vitonge vijito, sio luqmat, luqaimat, sio kalimati jamani, luqaimat, vijitonge vidogo vidogo vyenye kubebwa kwa vidole vingapi? Vidole vitatu. Bihasbi luqaimat, anakula hivi, yuqimna salba, basi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuchangamsha mtu wa mgongo wake akaweza kusimama akaenda akafanya kazi, yani ili aweze kwenda. Na wewe utaona mwezi wa Ramadhani ukifika, Allahu akbar, Allahu akbar, njaa yako yote ukila chembe moja tu ya tende, ukinywa na maji kidogo, hapo hapo unaona umeshabadilika. Kwa nini? Kwa sababu yatosha ile tonge kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuanzisha nini? Mashini yako kuanza kazi. Kama unavyowarm up gari ukapiga start kidogo ukawacha taratibu inalia hivi mpaka inakuwa moto. Kadhalika matumbo yetu yanahitajia nini? Kwa muda mrefu kukaa bila chakula, hivi tende chembe tatu na maji kidogo haya na tende na matunda yote haya ni katika vyakula ambavyo vinakupa energy haraka, inakupa nguvu haraka za kuweza kufanya, kwa sababu kuvunjika kwake si kama tonge wali au chapati nzito au boflo. Kusagika kwa matunda na hasa tende, unapata energy yako haraka haraka. Kwa maana unaona baada ya kushakula kidogo tu mwili umebadilika hapo hapo, unasali taratibu, unaiwacha engine na warm up inachangamka. Hata ukishamaliza kusali, ukishamaliza raka mbili, ushaomba dua zako, unakwenda tena unaanza kupiga msosi tena. Wakati huo engine imeshakuwa tayari, gari si tayari kuondoka tena. Na kadhalika mashine iko tayari kuondoka. Haya, pakia, lakini sio pakie pakie, kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hivi ndivyo hadi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, la tabdhir wala taqtir, hakuna ubadhirifu, hakuna ubakhili wa hali ya juu, walakin ala qadri alhaja, mtu anafanya jambo lolote kwa kadri ya haja inavyotakikana. Na hii kuhusu masala ya chakula, na nimesahau kusema kwamba ile kukamata kijiko huwezi kukamata kwa vidole vitano, itakuwa sawa unakamata kwa vidole vitatu, na iko karibu na suna, ndio tunaposema akrab ya suna kula kwa jiko kuliko kula kwa nini kuliko kupiga matonge kwa vidole vitano. Na tunavyosema shetani anahudhuria katika kila kitendo cha binadamu, katika nyumba yake, katika kula kwake, katika kukaa na mkewe nyumbani, katika sehemu nyingi. Lakini haya yote unaweza kuepukana naye. Unaingia katika nyumba, bismillah, assalamu ala ahli bait, kuwasalimia. Wakati kula, bismillah, dhikr, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani. Thubutu wakae makombora kila pale apigwa, huku dhikri, huku kusoma Qur'ani, huku sala, huku Qur'ani, na unasikia Time zote shetani anapata fursa kukaa, anatoka, ndio malaika ndio wanavyoingia, na nyumba inajaa rehma ndani yake na mapenzi yanazidi katika aila. Naam. Kwa hivyo shetani akiwa hajapata chakula, ukishasema bismillah na umetoa salamu, anasema la adrakna almabit wala taam, hatujapata fursa leo kukesha hapa katika nyumba hii wala kula chakula. Na shetani muingilia mkeo ukasema bismillah, pia unamkimbiza wala hasogei kabisa. Katika maudhui mengine, katika mambo ya matandiko, tunajua sisi kwamba Mtume saa salam wakati wao, tutasema zamani watu katika shida, katika tabu, naam ndio, lakini hata wewe uko katika wakati wa starehe, linganisha maisha ya Mtume saa salam, boresha upendavyo kuboresha kwenda na wakati, lakini usipindukie mipaka sana, kwa sababu kwani wakati wa Mtume akiwa yeye ni mpenzi wa masahaba, masahaba wako matajiri na maskini, wanashindwa kumletea vitu vizuri Mtume saa salam? Hawashindwi, bali anachukua kipata yeye alikuwa hakikai nyumbani kabisa, hakilali, kinagaiwa hapo hapo. Inafika hadi anakaa Mtume miezi miwili, salu ala nabii, hauwashwi moto nyumbani kwake, maji tende, maji tende. Mtume saa salam alikuwa kalala siku moja katika, hakuna kitanda cha vono wala magodoro mazito mazito, alikuwa amejitupa katika mkeka. Eh, wallah, qul mata'u dunya qalil, qul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa. Aya hii qul, sema waambie, qul mata'u dunya qalil, starehe za dunia ni ndogo sana hizi bwana. Wal akhiratu khair, wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira inakuwa khair kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Dakhala Umar al-Faruq, al-Umar ibn Khattab ameingia kwa Mtume saa sallam, wa huwa naimun ala hasir, naimun ala hasir, amelala katika mkeka tu, akigeuka upande huu alama zote za mkeka mgongoni unamuona. Qad athara ala jambihi sharif, ubavu wake mtukufu huu umefanya athari ya alama za kulala kwenye mkeka. Fabaka Umar, amelia Umar kuona hali ile, mtume wake kipenzi chake anaona namna gani anavyoteseka katika mkeka unaofanya alama katika mgongo wake, katika ubavu wake. Hebu nategemea Umar afanye nini? Amone katika hali ile, bila shaka lazima alie. Fabaka Umar, ala, unalia cha Umar eh. Fabaka Umar waqala ya Rasul Allah. Sasa sikiza komenti za Umar, anasema ya Rasul Allah, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, Kisra wa Kaisar, wafalme wawili wa Faris na Warumi, Kisra mfalme wa Faris wa Kaisar mfalme wa Rumi, wahum ala kufr, na ilhali wako katika kufur, wako mbali na Mwenyezi Mungu. Wao yanamuna ala alharir wadibaj, wanalia matandiko yao mazuri mazuri, mabeshiti yao special ya mahariri na vitambaa vya ghali kabisa vya dibaji, wa ahla alfurash, na matandiko yalikuwa mazuri kabisa. Wa anta rasulullah, wa anta rasulullah wa habib Allah, wewe kimtume wa Mwenyezi Mungu umekuja na ujumbe mkubwa, lazima ustareheshwe, upate gari ilionona nyumba vila ilionona, upewe, si ndio maana yake? Anta rasulullah wa habib Allah wa awwal man tuftah laka janna, wewe mwanzo ndio utakayefunguliwa pepo ile, ndio uje mwenyewe usimame mbele kwanza. Watanamu ala alhasir, Unalala kwenye mkeka. Hebu niambie maneno kama haya mtu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima upate jawabu la kukuridhisha, eh? Lazima upate jawabu la kukuridhisha. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema nini? Afi shakkin anta ya ibn al-Khattab, afi shakkin anta ya ibn al-Khattab? Qala la ya Rasulullah. Yani nini maana yake afi shakkin anta? Uko katika shaka, una wasiwasi kwamba sisi hatuna starehe tulizotengezewa huko tukawekewa kwa ajili ya kwenda kustarehe milele, na haya maisha ya mataul ghurur haya tunapita njia tu. Una shaka haya tunayosema, haya mafunzo ya dini yetu, wewe una shaka nayo? Una shaka utastarehe milele huko? Afi shakkin ya ibn al-Khattab. Na hii katika mapenzi ya mtu, badala ya kumwita jina lake ukamwita jina la babake, kwa sababu yeye mwenyewe anampenda babake, anamwekea heshima babake, anamtukuza babake mtu, eh? Kwa hivyo unapomwita mtu kwa jina la babake anafurahi zaidi zaidi, inaingia moyoni kuliko hata kwa shaka ya Umar, Umar ibn al-Khattab. Wacha Umar, tutaja babako upate kufurahi. Afi shakkin anta ya ibn al-Khattab, ya ibn al-Khattab, una shaka ya ibn al-Khattab? Qala la ya Rasulullah. Akasema Mtume anaambia ulaika, hauna wataja we Kaisar na Kisra, hawa watu starehe dunia yao, hawana kitu kwao. Ulaika ujilat lahum hasanatuhum, au riwaya nyingine ulaika ujilat lahum tayibatuhum, hawa wameshaharakiziwa, wamepewa kabisa duniani hayo hizo za anasa anasa na starehe starehe, fi tayyibatuhum fi hayatihim dunya, wamepewa katika maisha ya dunia. Hawa hawaitaki akhera, hawaitaki pepo hawa. Ndio kwa maana starehe zao zinaambatana na dhulmu zao na kujipendekeza na kuendekeza matamanio yao. Naam, ujilat lahum hasanatuhum fi dunya, ujilat lahum tayyibatuhum fi dunya, wameharakiziwa, wamepewa kabisa, wasije wakadai kitu huko, haki yao wameshachukua kwa ukamilifu kwa mujibu vitendo vyao. Halafu anamuuliza Umar swala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Umar, ama tardha, ama tardha ya Umar, ama tardha an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah? Usione choyo. Ama tardha, huridhiki kweli ya Umar, an takuna lahum ad-dunya? Wacha wachukue ile jepesi la kumalizika muda mfupi ya dunia, wacha wachukue wao, walana na sisi tuwe na akhira yetu ya kukaa milele. Huridhiki na hilo? Hebu niambie, maneno kama haya yatakufanya uipende dunia kweli kabisa? Kwa maneno ya Mtume sasa, ama tardha ya ibn Umar ibn al-Khattab, ama tardha an takuna lahum ad-dunya, wacha wastarehe, wachukue dunia iwe yao, lakini walana al-akhira, sisi tutaipata akhira ya kutosha wewe. Naam. Kwa hivyo man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthihi wa man kana yurid hartha ad-dunya nu'tihi minha wama lahu fi al-akhirati min nasib. Mwenye kutaka starehe za dunia tunampa, nazid lahu fi harthihi. Man arada, man yule ambaye, man kana yuridu hartha al-akhirah, mwenye kutaka kuvuna akhira, starehe za akhira, malipo akhira, nazid lahu fi harthi, bila shaka atafanya vitendo vizuri, atajiepusha na vibaya, na sisi tutamzidishia katika anachokipata. Hii ndio fadhlu, maanake fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake ndio nini? Wewe kwa amali zako hizi unafika hapa, na mimi nimekuongezea kadhaa. Hatuingii kwa amali zetu, lakini tunaingia kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaingia kwa amali zetu la abadan, tunaingia kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake. Hata anta ya Rasulullah, kaambia hata ana illa yataghammadani Allahu bifadlihi wa rahmati, ila Mwenyezi Mungu anikumbatie kunichukua kwa rehema zake na fadhila zake anitie peponi. Yani sio kwa amali zetu tunaingia, basi yeye kajalia ndio kigezo cha kuingia peponi. Fanyeni amali, sitaki kitu mimi, mkifanya msifanye wala sijali, hakipungui kitu kwangu wala hakizidi kitu kwangu, Lakini nataka ili nikupeni kitu iwe uadilifu katika kuamua kwangu. Nitakupeleka peponi au motoni, chagua mwenyewe. Hizi amali za peponi, hizi amali za motoni. Fafalu if'alu ma shi'tum, i'malu ma shi'tum, katika sura Fussilat, i'malu ma shi'tum, shaweke wazi kila kitu, alafu fanyeni mnachokipenda wenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema man kana yuridu hartha al-akhirah, mwenye kutaka mavuno ya akhira, nazid lahu fi harthihi, tamzidishia katika harthi yake. Wa man kana yuridu hartha dunya, anaitaka basi alimshughulishi ila dunia, tunastarehe za dunia, aendelee, nutihi minha, tampa basi, wama lahu fil akhirati min nasib, hana sehemu, hana gisimu yake huko akhira, tuondokea patupu, moto tunamsubiri. Hii aya katika surati Shura. Hata aya nyingine katika surati Isra, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuma. Man kana yuridu al-ajila, anataka starehe za dunia za haraka haraka, al-ajila yani hayatu dunia, maisha duniani. La ajalna lahu fiha, tamwachia akae duniani, tutamstarehesha, tutampa anachokitaka, afanye kazi tu ya dunia, atapata dunia, tutampa sisi basi maana sha tunachokitaka sisi, sio anachotaka yeye. Liman nurid, kwa yule tunayemtaka. Thumma ja'alna lahum jahannama, tutamjalia jahannam, yaslaha, ataingia huko na huko anajuta mwenyewe madhmuma. Naam. Akasema pia minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Anaomba dunia tu, ya Rabbi laki pound, ya Rabbi fanya laki pound. Si ndio wapenda watu wasema kwa maskhara, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna maskhara. Kila kitu unachokisema kinakwenda katika hesabu yake. Wama lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Semeni hivi, changanyeni yote, ombeni ya dunia na akhira pamoja, yalikuwa mema. Ulaika lahum nasibu mimma kasabu, watapata malipo yao kwa yale yaliyochuma. Kwa sababu mwenye kusema hivyo lazima atapania kwa kufanya akhira na kufanya dunia, sio usema kwa mdomo tu basi, na kwa vitendo pia. Wallahu sariul hisab, Mwenyezi Mungu mwingi wa hisabu. Ndio kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, man asbaha wa hammuhu dunya, anaamka kila siku yeye dunia tu dunia tu dunia tu dunia, hamna kusali, hamna kufanya ibada, hakuna jambo lolote la wema. Jaala faqrahu baina ainai, mwenyewe amejalia ufakiri wake mbele ya macho yake, mbele ya macho yake itamchezesha dunia ngoma huyu, itamwendesha mbio kama pia itamzungusha. Naam. Wafaraq alayhi shamlahu, hata atakuwa watu pia atapiga pande. Naam. Walam yati min ad-dunya ila ma qudira lahu, wala hiyo dunia haipati ila kwa ile iliyokadiriwa. Kwa hivyo anahangaika bure. Kwa hivyo wabihadha naktafi, inatosha kwa leo. Masala ya israfu na masala ya matumizi, masala ya kula kwa ujumla, tujifunze kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyokuwa akiishi, na sisi tujitahidi kama tuwezavyo. Hatuwezi kuishi hasa kwa maisha yetu ya kisasa, lakini kila ukijikurubisha na katika maisha kama yale, kwa kuondoa rafahia, mambo ya starehe zaidi na anasa haya ya kila kitu yeye anataka awe nacho, akipate vitu vizuri vya ghali, na hii bila shaka itampunguzia sana katika mambo ya khairat inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.